Late, wanachelewa.
Na baada ya kipindi kirefu cha vuta ni kuvute kuhusu uongozi katika chuo kikuu cha Nairobi, baraza la chuo hicho limemteua Margaret Jesang Hutchinson kuwa kaimu naibu wa chancellor kwa kipindi cha miezi 3. Uamuzi huu umepokelewa vyema na wanafunzi wa chuo hicho ambao wamekuwa wakilalamikia changamoto mbalimbali ikiwemo pamoja na ongezeko la ada za mabweni. Vilevile wameunga mkono hatua ya kumtuma kwa likizo ya lazima naibu wa chancellor wa awali Profesa Stephen Kiama, namna anavyoarifu mwanahabari Ann Musungu.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wanasherehekea uteuzi wa Margaret Jesang Hutchinson kuwa kaimu naibu chansela na baraza la chuo hicho.
It's been a long fight ensuring that we bring sanity to the University of Nairobi, and we are now here to celebrate with the students and welcome the new acting Vice Chancellor, Professor Hutchinson Chesang. What we are here is to raise to her that we have many students' issues, which we will later give her memoranda from accommodation fee to the students' fee to the missing marks and many others.
Margaret Jesang Hutchinson aliyeteuliwa kuwa kaimu naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi baada ya kusimamishwa kwa Profesa Stephen Kiama ni mhadhiri mkuu na mtaalamu wa kilimo na amekuwa mwalimu katika chuo hicho na ana tajriba ya takriban miaka 30. Hutchinson amesema kuwa lengo lake kuu ni kuunganisha chuo baada ya migogoro ya hivi karibuni iliyoleta migawanyiko miongoni mwa wanafunzi. Anasema analenga kushughulikia masuala ya utawala yaliyosababisha kutofautiana.
My management is going to set up a standard that is going to say everyone is the same. So there will be nobody who will be saying, I'm supporting Professor Hutchinson or the other way around, because as you are aware, Professor Kiama is actually a professor of the University of Nairobi, and that should not be forgotten. So we will be here with him for many years, God tarrying, and therefore the issue of dividing the student body, I think, is not a very good thing. And so for me, I want to embrace all the students, and I want to appeal to them that this is our university, our credibility is at stake, our brand is at stake. We cannot avoid to be divided at this time.
Wakati huo huo, viongozi wa wanafunzi wanapinga vikali juhudi zozote za Kiama aliyekuwa naibu chansela wa zamani aliyetumwa kwa likizo ya lazima kupinga uamuzi wa baraza.
That should anyone try to use our courts to subvert the will of the people, should anyone use our court to subvert the resolution that has been given by the Council of the University of Nairobi, they shall know that the voice of the comrade is also the voice of God.
Ann Musungu, KTN.
Mtazamaji, sasa ni rasmi kwamba tarehe 15 Agosti mji wa Eldoret utapandishwa hadhi na kuwa jiji la tano.